Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu, ni wakati mzuri ninamuinua mtumishi wako Bwana anapokwenda kusimama kwa ajili ya neno lako. Mungu wetu, katende matendo makuu. Onekana Bwana ukimpigania kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na alika uweza wako na nguvu. Bwana, wewe ni Mungu uliyemuita kwa kusudi lako. Tumie Bwana Roho Mtakatifu kaonekane. Vunja roho mbaya za giza zikanyamaze kimya, bali na alika uweza wako na nguvu. E Mungu, ukaseme na watu wako. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Amen.
Piga makofi na vigeregere wakati anakuja mtumishi wa Mungu. Haleluya! Amen. Mungu wetu awabariki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo ni siku yetu ya mwisho ambayo tunamalizia kongamano letu. Niseme wachungaji, Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa ushirikiano wenu. Maana hii kazi ya Mungu inahitaji ushirikiano. Kwa sababu hata wachawi wao wana ushirikiano. Sasa sisi inabidi tuwe tuna ushirikiano kuliko wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo napenda tujifunze somo ambalo linasema utambulisho. Utambulisho. Kwa wale ambao wanaandika, andika namba A. Utambulisho unakufanya ufahamike. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 2 mstari ule wa 3. Namba B, watu huwa wanachukua nguvu nyingi za kujitambulisha. Kuna baadhi ya watu wanatumia nguvu kubwa sana kujitambulisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa yule ambaye anaandika, unaweza kuandika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 15 hadi 17. Hii kitabu chake ni Ayubu 2 mstari wa 3. B inasema watu huwa wanachukua nguvu nyingi za kujitambulisha, ambacho kitabu chake ni Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 hadi 17. Utambulisho umebeba kujulikana. Namba 2, umebeba heshima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akikutambulisha utajulikana, lakini 2, utaheshimiwa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 14 hadi 15. Kitabu kingine ni Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Namba C, Bwana akikutambulisha hata kama ulikuwa ufahamiki, unafahamika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana akikutambulisha hata kama ulikuwa ufahamiki, unafahamika. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 2 hadi wa 5. Kitabu kinachofuata ni Samueli wa kwanza hiyo hiyo sura ya 16 mstari wa 11.
Kingine kinachofuata ni Samueli wa kwanza hiyo hiyo sura ya 17 mstari wa 48 hadi 51. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo napenda tujifunze kuhusu utambulisho. Kuna utambulisho aina nyingi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna utambulisho kama hapa wachungaji wamejitambulisha, hata mimi pia nimejitambulisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kuna utambulisho wa Mungu kukutambulisha. Ndani ya kijiji hiki Mungu akutambulishe. Ukiwa kwenye biashara Mungu akutambulishe. Kwa kazi yoyote Mungu akutambulishe. Ukiwa kwenye huduma Mungu akutambulishe. Na kanisa hili Mungu alitambulishe. Utambulisho wetu ni tofauti na utambulisho wa Mungu. Utambulisho wa Mungu umeambatana na kibali. Kuna mahala huwezi kuingia au kupenya bila kutambulishwa. Maana ya kutambulishwa ufahamike. Pengine ili ubarikiwe hadi utambulishwe. Katika ulimwengu wa roho utambulishwe ufahamike. Kuna mambo hauwezi kuyafanya bila kujulikana au bila kutambulishwa. Kuna ofisi hauwezi ukaenda kuingia hivi hivi bila kutambulishwa. Lazima utambulishwe kwanza. Wakisha kufahamu ndipo ambapo watakuruhusu uingie. Ninataka leo tutakuwa tuna maombi ya kumwambia Mungu akutambulishe. Kama ni mchungaji, Mungu akutambulishe. Kama uko kwenye biashara, Mungu akutambulishe. Atambulishe huduma ulio nayo, atambulishe biashara ulio nayo, atambulishe kazi ulio nayo. Kila mahala Bwana akutambulishe uweze kufahamika. Maana kama haufahamiki, kuna mahali huwezi kuingia. Inatakiwa hata kwenye ulimwengu wa roho kujue kwamba wewe umeokoka, kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Mchungaji, tusomee Ayubu sura ile ya 2 mstari wa 3. Ayubu 2 mstari ule wa 3. Mstari wa 3. Utambulisho. Tamani leo Mungu akutambulishe. Sema amina. Haleluya.
Yes.
Kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili utambulike wewe ni nani. Maana kuna viwango hauwezi ukafikia bila kufahamika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tusomee pastor.
Ayubu 2 mstari wa 3.
Ndio.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani, je,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Hakuna mtu kama Ayubu dunia nzima.
mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mtu mkamilifu na mwelekevu, wenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Naye hata sasa
Naye hata sasa,
anashikamana na utimilifu wake.
amina, anashikamana na nini?
Utimilifu wake.
Utimilifu wake.
Ijapokuwa
Isha hata papo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaona Ayubu anaishi duniani, lakini mbingu zinamtambua. Mungu anamtambua Ayubu kwamba ni mtumishi wake. Mungu anaanza kujivunia Ayubu kwa Shetani. Shetani ameenda kuzunguka zunguka mbinguni. Mungu akamwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Lakini na Shetani alikuwa anamfahamu Ayubu, sio kwamba alikuwa hamjui. Shetani akamwambia Mungu, ndio nimemuona. Kwa inabidi umtumikie Mungu hadi Mungu mwenyewe akutambue, mbingu zenyewe zikutambue kwamba kwenye kijiji hiki yuko mtumishi ambaye ananitumikia. Ndani ya kanisa hili yupo mwana maombi ambaye analibeba kanisa. Sema amen. Ndani ya kanisa hili yuko mtu ambaye anajitoa. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na shetani alikuwa anamfahamu Ayubu, akaanza kumwambia, kwani shetani, kwani Ayubu anakuabudu bure? Angalau umembariki, angalau umemuinua, angalau umemheshimisha. Mjaribu ondoe mkono wako kwenye uchumi wake, kwenye watoto wake, kwenye familia yake, uone kwamba hata kusaliti.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Ayubu alikuwa mkamilifu. Na wewe inatakiwa umwabudu Mungu hadi mbingu zijue kwamba unamwabudu Bwana. Hadi wachawi wajue kwamba umeokoka. Waganga wa kienyeji wajue kwamba umeokoka. Wa majirani wajue kwamba umeokoka. Marafiki zako wajue kama umeokoka. Sema amen. Haleluya. Samueli wa kwanza 9 mstari wa 15 hadi 17. Sura ya 9 mstari wa 15 hadi 17. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nasoma Samueli sura 9 mstari wa 15 hadi wa 17.
Ndio.
Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli
Bwana alikuwa amemfunulia Samueli
siku moja kabla ya Sauli
kabla ya Sauli
hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu,
Ndio. Kesho wakati kama huu
nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini,
nitakuletea mtu kutoka katika nchi ya Benjamin,
nawe utamtia mafuta,
utamtia mafuta
ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli,
ili awe mkuu wa watu wangu Israeli,
naye ataokoa watu wangu
naye ataokoa watu wangu
na mikono ya Wafilisti.
Na mikono ya Wafilisti.
Maana nimewaangalia watu wangu,
Nimeangalia watu wangu,
kwa sababu kilio chao kimenifikiria.
Kilio chao kimenifikia.
Hata Samueli alipomwona Sauli,
Hata Samueli alipomwona Sauli,
Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekwambia
Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekwambia Habari zake.
habari zake. Huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu.
Huyu ndiye atakayemiliki watu wangu. Na tukiishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Kristo. Tunaona Bwana anamwambia Samueli, kuna mtu nimemchagua kwenye taifa la Israeli, nenda ukampake mafuta awe mfalme. Tunaona Bwana anamchagua Sauli. Israeli ilikuwa na watu wengi, lakini Bwana anamchagua Sauli. Bwana anamtambulisha Sauli kwa Samueli. Samueli anakutanishwa na Sauli. Sauli anaenda kwa Samueli kwa sababu Samueli alikuwa ni muonaji. Alikuwa ni muonaji. Alikuwa amepoteza punda. Akaenda kuuliza kwa muonaji. Alivyofika kwa muonaji, Mungu anamtambulisha Sauli, huyu ndiye utakaye mpaka mafuta ambaye nimemchagua, ataongoza watu wangu, atachunga taifa langu, atapigana na Wafilisti kwa ajili ya taifa langu. Inawezekana wewe Bwana amekuchagua lakini hauna kibali. Kwa siku ya leo tutaomba kibali. Mungu akupe kibali. Mungu akutambulishe kila mahala unapoingia, kila mahala unapoenda, Bwana akaachilie utambulisho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Kwa sababu kuna mahala huwezi kuingia bila Bwana kukutambulisha. Hauwezi ukaketi na wakuu bila Bwana kukutambulisha. Biashara yako haiwezi kuwa biashara kubwa bila Bwana kukutambulisha. Ili uweze kuketi na wakuu hadi Bwana kutambulishe. Majira jioni ya leo tunaomba utambulisho katika ulimwengu wa roho. Bwana atambulishe biashara yako. Bwana atambulishe kazi unazozifanya. Bwana atambulishe huduma yako. Kila mahala unapoingia Bwana akutambulishe. Sema amina. Sema amina. Kwa majira jioni ya leo, ukiamini utaona utambulisho wa Bwana kwenye biashara yako, kila mahala unapoingia kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, utaona utambulisho wa Bwana. Sema amen. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Mungu akamtambulisha Sauli. Sauli akapakwa mafuta na Samueli. Sauli akawa mfalme. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu akikuamini, onesha uaminifu kwa Mungu. Samueli Sauli akawa mfalme juu ya taifa la Israeli. Njia zake zikawa ni mbaya. Haleluya. Nataka nikwambie, Mungu akikuamini, jionesha uaminifu. Sio hadi uanze kukosolewa, hauanze kufundishwa, hauanze kuelekezwa. Jitahidi kuonesha sana uaminifu ili baraka zako zidumu, ili baraka zako ziongezeke. Mungu akikuinua, onesha uaminifu. Mungu akikupa heshima, onesha uaminifu kwa Mungu wako ambaye unamtumikia, ili heshima yako iendelee kuwa kubwa, aendelee kukuinua, aendelee kukutukuza. Sema amina. Sauli hakuwa mwaminifu kwa Bwana. Kitu kidogo tu nataka nikwambie, kama unataka kufika mbali, jambo la kwanza kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Kwa nini mnyenyekevu? Unyenyekevu umebeba baraka, umebeba afya, umebeba uponyaji. Haleluya. Jishushe. Shuka, mwambie jirani yako shuka ili Mungu akuinue. Mungu anainua wale watu walioshuka. Kuna watu ni matajiri lakini mbele za Bwana wanainama, wanamwambia Bwana unastahili kuinuliwa, Bwana unastahili kutukuzwa. Wanavyoinama, Mungu anaendelea kuwakweza, anaendelea kuwainua. Ndio maana saa nyingine mtu anaweza kuwa na fedha ukamwangalia ukamchukulia wa kawaida, kwa sababu ndani yake ana unyenyekevu. Kama na unataka kufika mbali, kuwa na unyenyekevu. Haleluya. Jambo la pili, kuwa mtii. Haleluya. Sio unakuwa mjuaji sana, kila kitu wewe unajua. Mwambie jirani yako, sisi tuliokoka ni watii. Haleluya. Ni wanyenyekevu. Sauli mahala alipokosea, alitumwa na Mungu aende aipige Amaleki. Akaenda kuipiga Amaleki. Kosa alilofanya ni dogo sana, lakini hakuwa na moyo wa kutubu. Na wewe unaweza kumkosea Mungu usiwe na moyo wa kutubu. Mungu ni Mungu, Mungu ni mtu wa rehema sana. Haleluya. Kuna watu Mungu amewaacha kwa sababu hawakuwa na roho ya toba, hawakuwa na roho ya kutubu. Lakini utakapotubu, Mungu atasamehe dhambi zako, maovu yako atayaondoa. Sauli alipoenda kuipiga Amaleki, kosa alilolifanya, alimwacha mfalme, akaziacha kondoo zilizonona na ng'ombe zilizonona, akavirudisha. Mungu akamtokea Samueli akamwambia Samueli, ninajuta kumchagua Sauli kuwa mfalme juu ya taifa langu. Mungu na ni Samueli anaenda kukutana na Sauli. Samueli anamwambia Sauli, umefanya nini? Kwa sababu umelikataa neno la Bwana, na yeye Bwana amekukataa usiwe mfalme. Sika nikwambie. Haleluya. Haleluya. Utajiri, Mungu akiachilia mkono juu yako, unaweza ukawa tajiri hadi Nyamongo nzima ikashangaa wakakujua. Haleluya. Sio kwamba matajiri wanajua kutafuta fedha sana. Kuna watu wametafuta fedha kuanzia utoto wao hadi ubaba hadi uzee, hawajapata kitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. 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 Sio kwamba masikini hawajatafuta fedha. Ni kweli walizitafuta, lakini nataka nikwambie utajiri ni mkono wa Bwana uwe juu yako. Bwana aachilie neema juu yako. Bwana akiachilia neema hautakuwa mtu wa kawaida. Bwana akikubariki hautakuwa mtu wa kawaida. Bwana akikuinua hautakuwa mtu wa kawaida. Jina lako litaenea Tanzania nzima, watakufahamu kwa sababu wewe umeinuliwa na Bwana. Tamani kuinuliwa na Bwana. Kwa majira jioni ya leo tutaomba kibali. Bwana achilie kibali. Haleluya. Kila mtu aombe kibali. Kama mnafanya biashara, omba kibali. Hata wewe ambao unanifuatia Promover TV, omba kibali. Kama umeajiriwa serikalini, omba kibali. Kila mtu anapopandishwa cheo ni kwa sababu ameomba kibali. Ukiomba kibali utapata kibali. Acha maneno wewe, sema amina. Kuna mtu anakuwa na maneno maneno kwamba watu hawanielewi, kwamba watu wananichukia, kwamba watu wananikataa. Ni kwa sababu umekosa kibali. Lakini ukiomba kibali, ambaye ana kibali, Kila mahala wanamuelewa, sema amina. Kila ofisi ukiingia, kama una kibali watakuelewa, kama una kibali watakusikiliza. Lakini mtu ambaye hana kibali hasikilizwi. Mungu akupe kibali cha kusikilizwa. Kila mahala unapoingia Mungu akupe kibali. Hata Promover TV Mungu aipe kibali. Hata unatusikiliza Mungu akupe kibali. Hata nyewe wanafunzi Mungu awape kibali. Hata nyewe wafanyabiashara Mungu awape kibali. Maana kibali kinakufanya uingie mahala ambapo hakustahili kuingia. Ukiwa na kibali utaingia. Sasa nataka nikwambie, Sauli alikuwa hafahamiki, Samueli alikuwa hamjui Sauli, lakini Mungu alipomtambulisha Sauli akaweza kumkaribia Samueli. Unaposikia Samueli usizani kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida. Haleluya. Kwenye taifa la Israeli Samueli alikuwa ni mtu ambaye anaogopeka. Haleluya. Anaheshimika. Nataka nikwambie wewe ambaye umeokoka, Mungu amekuamini ndani ya Nyamongo nzima, amekuokoa wewe. Ndio maana uko mahala hapa. Kama Bwana amekuamini, onesha uaminifu kwa Bwana ili Mungu aendelee kukuinua. Sema amina. Haleluya. Jitahidi sana kuonesha uaminifu, Mungu aendelee kukuinua. Haleluya. Mungu akikutambulisha, nikwambie, hata kwa mheshimiwa rais atakushika mkono. Omba baraka za Bwana, sema amina sana. Jambo mimi ambayo nilikataa roho ya umasikini. Lazima ukatae roho ya umasikini. Mungu akutuokoa ili tuwe masikini, ametuokoa tuwe matajiri. Kama aliweza kumuinua Sauli, na wewe anaweza kukuinua. Haleluya. Ha. Mungu anainua hadi wachunga kondoo Bwana. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Mungu anainua, nikwambie, njia za Mungu huwa hazichunguziki. Sema sisi tumezoea kukalili. Haleluya. Mungu anaweza kukuinua. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mvuvi wa samaki. Haleluya. Ni mvuvi wa nini? Wa samaki. Ndege ikaangukia kwenye, ilikuwa ni kwenye ziwa eti. Ilikuwa ni Bukoba, ndege ikaangukia kwenye ziwa pale. Akaenda akaokoa watu. Walipoenda kuokoa watu walikuwa ni wengi. Waliingia kuokoa watu. Lakini katika wengi akapatikana mmoja tu ambaye ana kibali, akainuliwa na Magufuli, akapewa cheo kikubwa cha uokoaji. Haleluya. Mlikuwa mmezoea kumuona mnaenda kuvua samaki, sasa hivi anaendwa, analindwa, amepewa cheo kikubwa na hakusoma mahala popote. Ni kwa sababu Mungu amempa kibali. Mungu akikupa kibali siku moja tu tusioijua sisi, tutashangaa umenunua hata Prado. Haleluya. Tunabaki tunaulizana. Sema amina. Haleluya. Daudi yuko machungani. Mimi maombi yangu, mimi nataka Mungu anitambulishe. Sema amina. Nifahamike. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Daudi ameenda machungani. Mungu anaongea na Samueli, nenda katika nyumba ya Yese, kuna mtu ambaye nimemchagua, kampake mafuta awe mfalme baada ya Sauli. Nimekwambia kosa Sauli ambaye alilifanya, hakutubu. Wewe umemkosea Mungu, hukutubu. Mchungaji alivyo kukemea na hama kanisa. Haleluya. Hapa nahubiria watu wengi. Sema amen. Haleluya. Lazima utubu. Kuna watu ambao walikosea, alivyotengwa kanisani akaacha kusali. Ukitengwa tumikia kitengo chako, mchungaji akufungulie. Kukimbia sio ujanja. Sauli kama angetubu asingenyang'anywa ufalme. Mungu anamtuma nabii Eliya, nenda kwa Ahabu mwambie kwamba je, muda huu ni saa ya kutamalaki shamba, umemwaga damu na wewe umbwa watalamba damu yako. Ahabu alivyoambiwa hivyo na nabii Isaya, Biblia inasema akaenda akavaa magunia, akagalagala, akatubu kwa Bwana. Alikuwa amefanya dhambi ya kuua ili atamalaki uwanja, lakini alivyotubu neno la Bwana likamrudia Eliya, nendo kamwambie nimemsamehe hata kufa, lakini nitajilipizia kwa kizazi chake. Haleluya. Daudi alikosea sana, lakini alikuwa ni mwingi. Mungu naomba unisamehe. Wewe umefanya dhambi, mchungaji alivyokukaripia ukasema naacha kusali, ukasema makanisa ni mengi, na dhambi yako bado hujasamehewa.
Mambo yamekuwa mabaya, lakini bado umekuwa na moyo mgumu kama wa Sauli. Sauli mwisho wake ulikuwa ni mbaya, alifia vitani. Sikia nikwambie. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu alivyomtuma Samueli aende katika nyumba ya Yese, maana Mungu anachunguza moyo. Sikia, kuna watu Mungu anashindwa kuwainua kulingana na moyo walio nao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unanielewa? Roho yako unawaza nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana kabla Mungu hajakuinua anaangalia, nikikuinua miaka ijayo utafanya nini? Kwenye ufalme wa Bwana utafanya nini? Kwenye kanisa utafanya nini? Mungu anaangalia. Usidhani kwamba eti Mungu anamuinua mtu hivi. Haleluya. Mungu anaangalia kwanza. Una ajenda gani juu ya kazi ya Bwana? Unampendaje? Utafanya nini? Na kwa bahati nzuri Mungu anakujua, wala huwezi kumdanganya. Mchungaji unaweza kumdanganya, ila Mungu anakujua. Haleluya. Kama sio mwaminifu anakujua. Kama ukinunua gari utaacha kusali anajua. Kama ukiwa na biashara kubwa utamwacha anajua. Kwa hiyo Mungu yeye anaangalia uaminifu. Jitahidi sana kuwa mwaminifu kwa Bwana ili Bwana aendelee kukuinua na kukukweza. Sema amina. Haleluya. Mungu sasa anamtuma Samueli katika nyumba ya Yese. Anafika pale katika watu ambao walikuwa hawana thamani katika nyumba ya Yese alikuwa ni Daudi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alikuwa ni nani? Daudi. Kwa sababu Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Ameenda kuchunga kondoo. Samueli amefika pale, wala baba yake hakusema nina mtoto ambaye anachunga kondoo, wala mama yake hakusema, wala hamna yeyote ambaye alisema, wote walikaa kimya. Akasema nipitishe watoto wako. Samueli akaita kwanza mtoto alikuwa anamkubali, alikuwa anaitwa Eliabu, alikuwa ni mtu limeenda juu lina mwili. Samueli kwa sababu ana macho ya roho akaangalia Bwana akasema hapana, sio huyo. Akaletwa wa pili tena. Samueli akamuuliza Bwana, je, ndiye? Akasema hapana. Watatu ndiye? Hapana. Hadi watano ndiye? Hapana. Hadi wa sita ndiye? Hapana. Hadi wote wakaisha, bado hajapatikana. Samueli akajiuliza, hivi Mungu ameniambia ukweli au? Ikabidi majamaa yamekaa kimya. Haleluya. Yanataka kubeba muujiza. Nataka nikwambie, muujiza kama ni wa kwako hakuna atakayebeba. Kama Bwana amekuandalia muujiza, hamna ambaye ataubeba. Wote watapita, lakini watakataliwa hadi wewe utakapokuja utakaa kwenye muujiza wako. Haleluya. Samueli akashangaa, akamwambia Yese, kwa hiyo watoto wako wote wameisha hapa? Yese akasema hapana, yupo mdogo wao ameenda kuchunga. Akasema sitakaa hadi udogo aje. Haleluya. Niko hapa kwa ajili yake. Haleluya. Wakaanza kusema ni mchunga kondoo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu angalii kama wao wanavyoona, wala atazami kama wao wanavyoona. Mungu ana jicho lake la kutazama. Kama amekuchagua, kuna watu wataanza kuzuia, watakaa mbele mbele, lakini watapitwa hadi wewe uchaguliwe. Sema amina. Daudi akaja. Samueli alivyomtazama, Bwana akasema huyu ndiye ambaye nimemchagua, unaweza ukamtia mafuta. Daudi akamtia mafuta, akatiwa mafuta ya kifalme. Sema mafuta ya kifalme. Mungu akikutia mafuta anakupa na nguvu. Haleluya. Mungu akikupa kibali anakupa na nguvu za kupiga maadui ambao wako mbele yako. Haleluya. Asubuhi nikasema kwamba unapoomba Mungu akuinue, na maadui wanainuka kuzuia baraka zako. Inawezekana wakawepo maadui hapa kwenye ulimwengu wa roho ambao wanazuia watu wasiokoke, wanazuia watu wasisali. Sema amina. Haleluya. Kwa sababu maadui wapo tayari kuzuia usivuke, kuzuia usibarikiwe, kuzuia usiinuliwe. Hiyo ndio kazi ya maadui walionayo. Lakini Mungu anakupa nguvu ya kupiga maadui. Haleluya. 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 Mungu akikuinua anakupa na fimbo.
Adui wa kwanza wa Daudi. Unajua kuna adui kwanza anakuwa mbele yako, anakuzuia usijulikane. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kila adui anayenizuia nisijulikane kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nampiga kwa jina la Yesu. Nampiga kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye ulimwengu wa roho nampiga, iwe ni kwenye ulimwengu wa mwili namfyeka. Haleluya. Adui wa kwanza wa Daudi alikuwa ni Goliati. Haleluya. Haleluya. Huwezi kujulikana bila kumpiga Goliati kwanza. Ukimpiga Goliati, haleluya, inawezekana Goliati wako akawa ni mchawi asiyojulikana, asiyefahamika, haikawa ni mizimu ya ukoo imekamata nyota yako ili usifahamike. Ukitaka kuinuka ukoo unasema kwenye ukoo wetu haitaki mtu ajenge, haitaki mtu aendeshe gari. Magonjwa yanaanza kuibuka, mali unaanza kusongwa songwa. Lazima huyo Goliati umuondoe. Haleluya. Goliati wa Daudi alikuwa, yani kizuizi cha Daudi cha kwanza alikuwa ni Goliati. Haleluya. Daudi akamtwanga Goliati. Haleluya. Alivyomtwanga Goliati, Daudi akapata utambulisho. Ili na wewe uweze kujulikana lazima umpige Goliati. Ukishampiga Goliati, Tanzania nzima itazizima. Wataanza kusema ni nani, ni nani, ni nani huyu ambaye amempiga nani? Goliati. Haleluya. Goliati alivyopigwa, Daudi akapata kibali. Haleluya. Wakawa wanasema Sauli ameua ngapi? Ameua 1000. Lakini Daudi ameua makumi elfu. Haleluya. Sauli alivyosikia wanamsifu Daudi, akasema kama wanasema Daudi ameua makumi elfu, mimi elfu, amebakiza kuchukua nini kama sio ufalme? Ikaanza vita. Kwa hiyo na wewe utakapopata kibali ukamuua Goliati, lazima kuna watu watasema huyu mtu muda si mrefu atajenga nyumba nzuri kuliko mimi, atakuwa na jina kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo sehemu yangu huyu mtu anaweza kaichukua. Kama ameajiriwa serikalini, ukifanya kitu kizuri mfalme akakusifia, yule ambaye yuko juu ataanza kujiuliza imebaki nini kama sio kuchukua cheo changu. Ataanza kutengeneza mbinu mbadala mbadala ili ufukuzwe kazi. Lakini kama Bwana amekuinua, kila mipango watakaoipanga haitafanikiwa. Sema amina. Simama mahala ulipo. Leo tuna maombi ya kuomba kibali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu. Bwana, unanijua. Biashara yangu naijua. Kazi yangu naijua. Kwa majira ya jioni ya leo, Goliati wangu anayenizuia nisifahamike, nisijulikane, ninamfyeka kwa jina la Yesu, namwangusha kwa jina la Yesu. Awe ni mchawi, iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni madhabahu ya ukoo, ninajitenga mbali na madhabahu ya ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya ukoo inayozuia nisiinuke, inayozuia nisibarikiwe, inayozuia nisipenye, hiyo madhabahu ya ukoo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Kila misukosuko inayoniandama, kila nguvu za giza zinazoniandama, kila wachawi wanaoniandama, kila nguvu yoyote ile inayoniandama kuzuia mafanikio yangu, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana unipe kibali nikiwa ofisini, unipe kibali nikiwa kwenye huduma, unipe kibali. Kila kazi ninayoifanya ukaipe kibali. Kanitambulishe Bwana kama ulivyomtambulisha Sauli, nitambulishe na mimi. Kama ulivyomtambulisha Daudi, na mimi Bwana nitambulishe. Kama ulivyompa nguvu Daudi ya kupiga maadui kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na mimi Bwana ninaomba nguvu ya kuwapiga maadui zangu Kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninaomba nguvu ya kiroho ya kuwashinda kwa jina la Yesu Kristo. Walionishusha washuke wao, bali mimi nipande juu katika jina la Yesu. Endelea na maombi. Yandarabashaka yondorobosheke yantarapashaka yandarabashaka yondorobo. Kwa majira ya jioni ya leo, Bwana, toka mahala hapa tunaomba kibali, maana tunajua bila kibali hatuwezi kwenda mahala popote, hatuwezi kubarikiwa, hatuwezi kuinuliwa. Ninaomba kibali juu ya huduma, naomba kibali juu ya maombi, kibali kanisa linaliombea kibali, ambao wako mahala hapa, ninaombea kibali ya Bwana. Hata Promover TV naiombea kibali Jehova, tunaomba kibali. Kila nguvu ambayo inazuia kibali, kila madhabahu inazuia kibali, kila falme zinazuia kibali, tunaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Naitamkia kanisa hili, ninaliombea kibali kila miungu ya kijiji hiki ambayo inazuia kibali, ninaondosha kila miungu, naondosha kila falme, naondosha kila madhabahu, wawe ni wachawi ambao katika jiji hiki waliokamata anga hili, waliokamata mji huu, ninawaondosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi ambao unazuia mahubiri yasipenye, yasipenye. Kila madhabahu ambayo inazuia injili isipenye, kila miungu, kila uchawi ambao unazuia injili isipenye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaviringisha kila madhabahu za uchawi, kila madhabahu za kuzimu, kila madhabahu za giza, na viringisha, na viringisha, viringisha madhabahu zao, viringisha uchawi wao ambao unakuza usiinuke, unakuza usibarikiwe, unakuza usipenye. Viringisha, viringisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaviringisha kwa jina la Yesu. Ninaachilia miali ya moto katika ulimwengu wa roho. Kila farao ambaye anazuia baraka, anazuia mafanikio na maendeleo, kwa jina la Yesu Kristo, awe ni Goliati, ninamfyeka kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Kila mashetani yote ambayo yanazuia baraka na mafanikio na maendeleo, ninafyeka kwa upanga kwa jina la Yesu. Yao ni mapepo, wewe ni wakuanga wa kuagizwa. Kila mashetani yaliyoko mbele yangu yanayozuia, kwa jina la Yesu ninakamata upanga, ninafyeka kwa jina la Yesu. Mashetani wa kijiji hiki wanaozuia maendeleo ya kanisa, ninafyeka kwa jina la Yesu. Ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila falme, ninaangusha kila madhabahu, madhabahu zote za kishetani, madhabahu zote za kuzimu, madhabahu zote za giza waliojimilikisha kijiji hiki kwa jina la Yesu Kristo. Yandarabashaka yondorobo riposika yantarabababababa yandarabashaka yondorobo yantarapashaka yonderebeseke yandarabashaka yondorobo yantarapapapapapa yantarapashaka yondorobo yandarabashaka yondorobo repasika yantarapashaka yondorobo sheke yandarabababa yantarapashaka yondorobo reposika yantarapashaka yondorobo sheke yandarabababa. Kila kilichozuiliwa, kila kilichokamatwa, kila kilichotekwa, kila kilichofungwa lazima kiachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Waachilie ndoa yako, waachilie biashara yako, waachilie huduma yako, waachilie magari yako, waachilie mashamba yako, waachilie viwanja vyako, wakuachilie kwa jina la Yesu. Waliokukamata usiinuke, waliokukamata usipenye, waliokukamata usibarikiwe. Nasema wakuachilie, wakuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Yantarapashaka yandarabababababa yondorobosheke yantarabababa yantarapashaka yontorobo riposika yantarapashaka. Hey, na kutanga shetani, achia, achia kila malipokamata, achia kila malipofunga, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachia miali ya moto kwenye ulimwengu wa roho. Umekamata Tanzania, nasema achia. Umekamata mataifa, nasema achia. Umekamata mikoa, nasema achia. Bala la ulelo kamata, achia. Kila mahali pojimilika Shetani, achia, achia majumba yetu, achia, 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 achia watu wa Mungu, achia huduma zao, achia kwa jina la Yesu, achia nyota zao, achia mafanikio yao, achia maendeleo yao kwa jina la Yesu. Ninasema achia, ninasema achia, ninasema achia kila mahali ulipoteka, kila mahali ulipokamata, kila mahali uliposhikilia, ninasema achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Tazama Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kongamano hili Jehova. Nina kila sababu ya kusema asante kwa wote ambao wanatufuatia online. Ninaomba baraka zako juu yao. Wengine malango yao ya uchumi Bwana yamefunguka, yafungue. Wengine Bwana ni wagonjwa, ninatamka uponyaji juu ya maisha yao. Tazama Bwana, tumekanyaga hapa, tunatamka baraka, sisi tunaondoka. Inawezekana walikuwa na vita katika ulimwengu wa roho, hiyo vita natangaza imeisha katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, achia neema ya baraka katika madhabahu hii. Angalia hata Promover TV ambao Bwana amejitoa, wameacha kazi, wamekuja huku Bwana, naomba nao kawabariki, hata na mimi nitoka kama wakazaachie baraka zako juu ya maisha yetu ya Bwana. Hata shika mara hapa ambao wamejitoa Bwana, achilia baraka. Hata watu ambao sehemu mbalimbali ambao wamejitoa Baba, sadaka zao, ninatamka baraka na mafanikio kila mmoja Bwana ukambariki. Mungu achilia baraka juu ya watakatifu wako, juu ya watumishi wako Bwana. Ninatamka kuishi kwao, ukawaongezee miaka ya kuishi, ongeza neema ya mafanikio juu yao, ongeza neema ya utajiri juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa maana kila aliyekugusa, ninajua ziko baraka za Bwana, ziko baraka zako Bwana, utaenda kuziachilia katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba wote tukiamini, sema amina. Sema amina. Sema amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nitataja namba yangu ya simu kwa sababu kwa ajili ya watu ambao wanatufuatilia. Inawezekana wewe ni mgonjwa, umefungwa na nguvu za giza, mambo yako yameharibika. Kuwa na imani, utachukua namba yangu ya simu, utafanya huduma ya maombi na maombezi na Mungu atakufungua. Namba yangu ya simu ni 0764487028. 0764487028. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Niseme wambo umefuatilia kongamano mwanzo hadi mwisho, niseme Mungu wa mbinguni akubariki, azidi kuwainua. Mnapoona mahubiri mjitahidi sana kuyasambaza ili awafikie watu wengi. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mchungaji mwenyeji. Karibu pastor, unaweza kupiga makofi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji mwenyeji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi niwashukuru watumishi wa Mungu kwa upendo wenu mkubwa. Mungu wetu awabariki. Mtumishi uliotoka Kahama na mliotoka Mwanza na pamoja na kituo chenu cha redio, Mungu wenu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sina la kusema isipokuwa nasema Mungu wetu atawajazia neema ya kutosha. Na pia niseme Mungu wetu awainue. Pia niseme siku nyingine ikitokea nafasi tena ya kufika huku, naomba msikatae. Mungu wetu awabariki ili turudi tena kumtumikia Bwana kwa namna ya pekee. Basi kwa muda huu tumefikia mwisho wa ibada yetu. Basi ni vyema niseme kwa wale wote mlioko mahala hapa, washirika wa mahala hapa, Mungu azidi kuwabariki, awapiganie na awainue. Zaidi ya yote, mzidi kumtumikia Mungu. Mungu wa mbingu awainue na kuwazidishia tele baraka, kwa kuwa mmeonyesha moyo wa kupenda wa kumtumikia Mungu na mmeonyesha moyo wa utiifu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu wetu awabariki. Basi kwa kusema hivyo, naomba niahirishe ibada hii. Mungu wa mbingu na nchi Jua wewe ni Mungu mwaminifu unayetenda. Bwana, linda watoto wako kokote walipo, kwa wafunike kwa damu yako ya thamani. Upendo wako, nguvu yako Bwana kaonekane, utukufu wako Yesu kazidi kutenda matendo makuu. Linda watu wote kwa jina la Yesu. Ninauliza mkono wako wenye nguvu. Sante kwa mapendo yako ukuu. Sante kwa mapenzi yako makuu na upendo wako ajabu. Sante kwa matendo yako Bwana ambayo yametukuka kuliko fahamu zetu, fikira zetu. Tunakuita Mwokozi, ukazidi kuonekana. Kila mmoja anayeondoka mahala hapa, Mungu wetu ukambariki na ukamuinue, ukamtangulie kokote anakokwenda, katika majumba yao, kwa wafunike kwa mbao zako nzito. Upendo wako wa thamani ukawe juu yao, ulinzi na utukufu wako Bwana ukawapiganie kila mmoja. Bwana Yesu Kristo, ukamtendee wema wako kupitia jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Mungu wetu awabariki.